Haraka kule atakufa.
Mjukuu wangu. Mjukuu wangu mimi nani? Ndugu mwenyekiti, mimi amekuja hapa na hii ndugu yangu. Ilikuwa muda ya saa 4, nilikuwa naenda kuangalia ng'ombe yetu ambao amejifungulia porini. Amekuta mtu mmoja tukafikiria amelala, kumbe amekatwa panga shingo. Amefariki dunia, amekuwa marehemu. Lakini bahati nzuri hii nitakuja kuambia, maana tumeokota picha tukaenda kwanza nyumbani, tumeenda kula, tukaenda kuulizia kijiweni, tukaambia hii mtu kumbe anapatikana hapa. Lakini lengo yetu kubwa moja tu, tunataka utupe risaa au maamuzi yako. Sisi ile mtu tukakatekate kama mboga au tugawane vipande, kila mtu akachemshe nyumbani yake. Na kuna washikaji yetu ameshaandaa kwamba ni wasee wa kazi. Tumemkabisa hadi lungu yangu na mimi nimeacha koti ili nikitoka ndugu kama spidi ya umeme. Labda mwenzangu Alimagusi, nasemaje?
Mimi mheshimiwa mwenyekiti, mpaka dakika sasa hivi nahisi kama kuchanganikiwa, kwa sababu matukio haya sio kijijini kwetu hapa hayajawahi kutokea wala hayamo. Hivi nilivyokuambia mimi mwenyewe hapa mwenyekiti, nimetumia kitu kosa yani, kwa sababu nimewaamrisha vijana wa kazi wamtafute, sisi tuje kuomba ridhaa kwako. Huyu kijana mimi nataka jioni awe amewasili hapa. Tushamleta na pasipoti yake hii.
Mlete.
Huyu mtu uso wake mzito mzito sana, inaelekea huyu sio mtoto mzuri huyu.
Hata sura yake inaonekana kabisa kama hajiamini.
Mimi
Huyu kijana si hapa kuna nini kijijini tu huyu.
Na sura yake inaonekana mkatili.
hata tujua sena.
Na tukimkamata tu na mpaka hawa na kashara na kwa ya
Anapatikana yani muda wote anapatikana.
Sasa kama akauki kutwa ya leo huyu sie hatutaki ashindie hapa. Tunataka ashindie kituoni.
Si huyu hapa anakuja huyu.
ha mrenye namna hii ndogo ndogo amesaidia Israeli kutoa roho. Ngoja kama nakabilia hapa nakamata.
Mbona mtu wenyewe kiumbe cha ajabu?
Na tukikamata
Kauaua vipi huyu?
Wewe tulia, wewe ndo mwizi, nyinyi ndo wauaji nyinyi wakubwa nyinyi.
Huyu anahusika.
Wewe shazoea sana wewe.
Tulia, tulia kati nitakupiga pinga.
Wewe shazoea sana wewe.
Nitakupiga pinga na mate basi.
Wewe tulia, tulia hapo hapo.
Ndio wewe.
Sio mimi.
Ndio wewe, huyu ndio wewe.
Wewe tulia, kama angekuwa sio wewe, kwa nini picha iko mna mwenyekiti?
Msikilizeni mwenyekiti bwana. Msikilizeni mwenyekiti. Hebu msikilize.
Mwenyekiti itakuwa ndio hii, maana hata ile picha yake inaonekana kabisa.
Mimi naomba kisu changu chenye sumu nimmalize hapa hapa kwa mwenyekiti.
Hapana
Wewe unahusika asilimia zote na picha hii inaonyesha ushahidi.
kabisa.
Unachokataa nini? Hii picha ni ya kwako, unahusika.
Sikizana mwenyekiti.
Mimi sihusiki na chochote
Kwa nini
Wewe
mwenyekiti.
usihusika na picha hii hapa?
unahusika. Sika huyo. Mwenyekiti, sikia mwenyekiti, nikwambie kitu bwana.
Hoka, angalia huko. Angalia kwa huko. Kapita huko yuko wapi?
Amepita wapi? Ah!
Huko hamna. Yuko wapi? Yuko wapi huyu?
Lakini mjukuu wangu, hebu niambie. Manake usiponiambia ukweli mimi nitashindwa kukusaidia. Naweza nikakusaidia kumbe umetenda kweli, mimi ikawa aibu juu yangu. Niambie, ili jambo umelitenda au kulitenda?
Mimi naomba uniamini bibi yangu. Mimi sihusiki na chochote. Yaani sihusiki na chochote kile. Mimi sijui kiukweli. Ila ukweli ni kwamba
Huo ndio ukweli bibi yangu.
Yaani ndio iko hivyo, lakini mimi sihusiki na chochote kile. Sihusiki mimi. Sihusiki.
Sasa kama ndio hivyo, Nitakusaidiaje? Utaokokaje? Lakini hapa ni tumuombe Mungu. Hapa ni Mungu tu ndio atakayekusaidia. Au uonyeshe ule ukweli na watu wauelewe.
Mimi naomba nikuache na kapumzike wenyewe. Unaona?
Unaenda wapi mjukuu?
Kapumzike, kuwa na amani.
Wangu atateseka sana. Mwenyezi Mungu msaidie. Tegemeo langu mimi ni wewe tu Allah. Kapika makanja ya unga leo. Na mke wake atapata tabu huyu. Hey, akiongeza tu taona kwa kioo. Itakuwa kila siku lawama. Umepika pikaje? Mwanaume anajua kupika shida. Muone. Achoka yuko hoi. Sasa unanuna nini? Tuwadumu hiyo uje hapa.
Nini sasa?
Chai yako iko ndani. Nilikuwa nasikia makanda ulivyoyapika ulivyoyaunga na nazi. Nasema mke wako atapata shida. Maana kidogo akikosea mapishi kidogo tu umeshagundua tu. Unalisha. Birthday yangu leo ni unanikumbusha mbali kweli.
Kwa kwenye pua.
Nilisha sasa. Ah bwana.
Pati vitu alivyokuwa kigoli.
We! Watu walikuwa wanapigana.
Ana alikuwa anapiga watu.
Wanaume bwana ah. Mwenyekiti.
Karibu.
Mguu ulikuwa hapa.
Karibu.
Kana wewe unaona kama
Ndio najiandaa katika misuruko zinatoka, ila tunaweza tukaongea hapa au tusogee nyumbani.
kwa kuwa tuna na wewe unatoka, basi tumalizie hapa.
Sawa, karibu.
Mimi kilichonileta hapa nijua sana na mjukuu wangu.
Ndio.
Kama unavyojua mjukuu wangu jinsi anavyoandamwa. Lakini mwenyekiti nakwambia, mjukuu wangu kwa kweli lile jambo hahusiki, kwa sababu tabia za mjukuu wangu mimi nazifahamu. Si mtu wa kufanya matukio kama yale. Sasa mwenyekiti, sio unanisaidiaje juu ya jambo hili?
Ukweli mimi hapo nashindwa kusema chochote kwa sababu kila kitu kina ushahidi. Yaani kila kitu kina ushahidi ambacho kiko wazi. Tena afadhali huyu kijana. We mibuzi. Hebu njoo samahani, njoo mara moja. Ah, njoo kwanza, kuna jambo kidogo hapa. Yaani huyu kijana huyu ndio anaokagua mtu yoyote.
Haida.
Salama kwema?
Shikamoo mwenyekiti.
Marhaba.
Shikamoo bibi.
Bwana samani, tunaona tumekukatisha katika mihangaiko yako. Tuna jambo letu lile ambalo linatusumbua kuhusiana na mjukuu wa huyu bibi.
Bila samani.
Hebu mimi naomba ungempatia uthibitisho tu kuhusiana na tukio la mjukuu wako.
Bibi, katika hili linalozungumzwa hapa sio kama labda mjukuu wako anazuliwa au mjukuu wako anahusika 100%, sio tatu wala mbili. Yaani tuna ushahidi. Kweli ni kwamba
Ha, mama yangu Musasi amegara shingo,
ngao
amekufariki. Hii hiyo ni nini?
hii passport yenyewe hamwezi kujua Masai, kwa kushangaa ndo kazi yenu.
Lakini kama kijana naona.
Twende twende. Ukweli ndio huo.
Umemwelewa vizuri eh?
Lakini mwenyekiti,
Nakusikia.
ni ninayokuambia mjukuu wangu kwa kweli hawezi kufanya kitu kama hicho.
Tayari kuna uthibitisho wa kila kitu kwamba yeye anahusika kwa asilimia zote. Hivi unafikiri kama hata kama ni mimi ndio nilikuwa wewe, kila la msingi jambo hili alifanyia jambo lolote, anachofanya ni kuachia masuala ya serikali na kupeleka katika uchunguzi wa serikali. Hapo ndo atafanya uchunguzi na kujua kwamba anahusika au hahusiki. Utaposema mimi nikusaidie, huo uwezo. Mimi nakutakieni asubuhi njema na kazi njema, tuendelee na mambo mengine jamani.
Mjukuu wangu mimi naamini kabisa.
Mmeshamaliza mwenyekiti?
Serikali ndio tamaliza. Haya bana, endelee na shughuli zako bana.
Ah, poa poa.
Haya.
Lakini jambo linalotia simanzi mimi mpaka sasa hivi sijui mjukuu wangu yuko wapi na huko aliko anaishi vipi, anakula nini, analala wapi.
Haisea ni bibi, kuhusiana na hilo swala la kutokujua alipo, hata mwenyewe sijui alipo na sijui anaendeleaje, lakini mimi tu naomba nikuahidi, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu nijue anaendeleaje, nijue yuko wapi, nijue yani anaishije kiujumla. Umeona? Lakini kuhusiana na kwenye upande wa mambo madogo madogo kuhusiana na chakula na mambo mengine ambayo yanakuwa ni ya muhimu, mimi nitajitahidi nikufikishie bibi.
Haya baba, mimi nitakuombea Mungu tu, jitahidi ufahamu ili na mimi roho yangu itulie, maanake hapa amani sina.
Haya. Haya. Sawa basi, acha mimi nifike hapo Jumaa moja.
Haya, asante.
Haya. Kwa ndio hivyo ndugu yangu. Yaani sijui nitakusaidiaje. Yaani hapa kijijini taarifa zako zimeenea kijiji kizima. Na halafu kiangalia polisi muda wote wanaingia hapa kijijini kutafuta.
Polisi?
Ndio polisi. Yaani sijui nitakusaidia, lakini cha kusaidia endelea kujificha. Usionekane kabisa kwa kijijini.
Sasa Ima, mimi nifanyeje ndugu yangu? Mimi sihusiki kiukweli, mimi sihusiki na chochote. Sihusiki mimi Ima, sihusiki.
Ndio mnyama usiki, lakini hakuna hata mtu mmoja anayekuamini hapa kijijini. Hakuna anayekuamini hapa kijijini hata mtu mmoja.
Okay, sawa. Lakini amini kwamba mimi wewe ndo msaada wangu. Hakuna mtu yote namtegemea hapa kijijini atanisaidia mimi Ima. Bibi yenyewe kama unavyojua, msaada wangu mimi ni wewe Ima.
Sawa, mimi nitakusaidia kwa upande wa chakula, maji na kadhalika, lakini kwenye upande wa usalama wako ndugu yangu, endelea kujificha wewe kama wewe hapa, yaani usionekane kabisa hapa kijijini. Ndio bibi.
Niseme tu kwamba nashukuru sana kwa msaada wako, ila tu ninachokuomba mjukuu wangu, usije ukabadilika ukawa kama wanakijiji wengine walivyo wanavyonichukulia. Maana wanakijiji hiki kutokana na lile vazi langu nalovaa lile wanalichukulia wanavyojua wao. Lakini kuhusu lile vazi, ni ukweli ni kwamba hivi, kwanza habari yako.
Salama bibi, vipi hali?
Mimi nataka nikuulize. Hivi hiki kijiji maisha haya ya ajabu ajabu, miujiza miujiza, nini mambo ya ushirikina yamekolea sana. Hivi hali kwa nini iko hivi? Mimi nataka nijue.
Bibi, mambo ya kijiji hiki, we bibi wewe jui, we mgeni. Mambo ya Ngoso mwachie Ngoso.
Mimi sikubali kuyaacha kwa sababu roho yangu inanitukuta sana. Nataka watu wamjue Mungu. Sasa mimi ninachotaka nipate watu wachache ambao nitaanza nao, nitajifunza nao wote, ili tuweze kuwabadilisha wafikie mahali wamjue Mungu. Na nadhani wewe mtu niliyekuwa na wewe unaweza kuwa mtu wa kwanza kuanza nao. Sijui uko tayari? Nataka utayari.
Hivi bibi, kwa unavyofikiria wewe hilo swala itawezekana kijijini hapa?
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Bibi, mimi nipo tayari. Hivi mimi na wewe ndo tutaweza kubadilisha kijiji kweli?
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Haya, nitaangalia.
Sasa mimi nakupa mikakati yangu nitafanyaje. Mimi kusalisha naweza, dua naweza, Kuongoza mambo yote ya msikiti mimi. Lakini tu mwanangu. Ila sasa mimi haya mavazi yako nitaongeza sasa, nitachukua na ile nyingine ile nitaweka. Kwa hiyo nitakuwa sijui. Wanasalisha kila kitu, lakini wakati huo huo nikiwa nasalisha na wewe akili yako izingatie, wewe unajifunza kutoka kwangu, ili ifike wakati uwe na wewe umeiva, wewe ndio uwe imamu wa ule msikiti. Sawa?
Lakini bibi, unajua mimi sijui chochote, yani mimi ni mbumbumbu, sijui chochote mimi.
Potelea mbali. Hata kama hujui, nimekwambia mimi ndio nitakuwa kiongozi wa kila kitu. Ila wewe kazi yako itakuwa ni kujifunza sasa kutoka kwangu, na mimi nitakuwa nakufundisha kwa bidii yote. Mwenyezi Mungu atakugusa tu, utaweza. Sawa?
Basi sawa, kama itawezekana hilo sawa.
Basi nashukuru kama umelikubali hilo. Nashukuru sana.
Asante sana.
Sasa mbona namna wanavyofikiria na namna inavyotendeka ni tofauti?
Ndio hivyo. Kwa sasa watu hawaamini kabisa, kila nikiwaambia mimi kuhusu ndoa wako mbali kabisa.
I say bibi, kwangu mimi naomba nikuahidi. Yaani sitoleta utofauti wowote kwako wewe, yani kwa mjukuu wako, yani kifamilia yako kiujumla.
Utakuwa umenisaidia.
Hakuna tofauti wote nitakaoleta.
Nashukuru sana.
Tuko pamoja bibi.
Haya, asante.
Asante. Basi mimi naomba nifike nyumbani hapo pamoja, nilikuwa nimetokea mjini hapa.
Nashukuru sana kwa kupita kuna.
Haya bibi, baadaye.
Kila la heri.
Haya, asante.
Haya.
Haya.
Usiniogope, msaada ni kwako na dua zako. Msaada ni kwako na dua zako. Msaada ni kwako na dua zako. Usikimbie, najua nateseka, ila msaada wako si mwanangu.
Oh, mnyama. Simu. Simu mfanyaje mnyama?
Simu ndio.
Ngoje.
Mimi nilikuwa na simu ya marehemu.
Ndio.
Ila nikahisi itaniongezea matatizo nikatupa. Ila nahisi sasa hivi inaweza ikanisaidia.
Lakini unakumbuka sehemu ambayo umetupa au sehemu ambayo uliacha?
Sikumbuki vizuri lakini iko ndani ya msitu. Hebu nisaidie kuitafuta.
Sawa, lakini chakula kwanza, chakula kwanza.
Atakula twenzetu pale. Twende, tupitie huko.
Ni hapa kabisa. Ni hapa.
Mnyama. Mwenyewe mbona haipo?
Sina uhakika. Lakini ni hapa, yani ni hapa kabisa. Kwa sababu nilitokea hapa hivi.
Kumbuka vizuri bwana.
Hasa nikaingilia hapa. Ni hapa bwana.
Mnyama, kama ulitokea hapa sawa na ukaingilia huku, basi simu kama ulitupa hapa kwetu tungeiona hapa hapa, imeenda wapi sasa?
Ni hapa, amini.
Kwa hiyo inakuwaje?
Bibi, mjukuu wako yuko wapi?
Na mimi sijui alipo.
Unataka kuniambia hujui mjukuu wako alipoenda kati wewe ndio unakaa naye kila siku? Unahisi hata kama ungekuwa unajua alipo ungesema kama najua mjukuu wangu uko sehemu fulani?
We mama wewe. Sasa nisikilize. Tunataka kuondoka na wewe moja kwa moja kama tutamkosa mwanao.
Kiondoka na mimi mkiniacha mjukuu wangu haonekani, alafu nami mkinichukua sawa sawa tu.
We mama sikiliza. Usianze kujitetea tetea wala usitoe maneno yako ovyo ovyo. Sisi tunaondoka na wewe na utakwenda kujieleza vizuri kituoni.
Kilichotupata hapa ni mjukuu wako tu. Na kama tujampata mjukuu wako tunaondoka na wewe. Maelezo utaenda kutoa mbele ya safari.
Mwenyekiti, mwenyekiti.
Niambie.
Nimekuja kule kwako kule, nimekukosa, nimeambiwa upo huko. Isimu nimekota kule bondeni, nilikuwa nimeenda kuni kule bondeni, nimekota ina picha yule mtu.
Afande.
Alikufa kule bondeni.
Afande, simu.
Bibi, tunaondoka na hii simu. Tunaenda kufanya upelelezi juu ya hii simu. Na kama tukigundua mjukuu wako ndo amehusika, tutakuja kuondoka na wewe na mjukuu wako. Na kama tukifanya upelelezi mjukuu wako hajahusika na hiki kilichofanyika, tutamtafuta mwenyewe. Huo ndo utakuwa usalama wako wewe na mjukuu wako.
Na hapo mtakapogundua kwamba mjukuu wangu hajahusika na chochote, ndipo mtakapoaibika nyinyi na vyombo vyenu vya dola.
Itajulikana mbele ya safari.
Sasa bibi, kilichonileta mimi hapa ni kuhusu tukio la mnyama. Kumbe ile siku ya tukio ni kweli aliyopata simu.
Simu?
Simu ndio. Lakini alihisi itamletea matatizo akaitupa.
Haya mambo mbona yananichanganya sana. Kwa sababu siku moja hapa alikuja mwenyekiti. Lakini polisi wameichukua.
Ila lakini laiti kama ile simu angekuwa nayo ingemsaidia.
Ni kweli. Sasa tunafanyaje? Ila Mungu atafanya kitu. Naamini kabisa kwa ajili ya mjukuu wangu Mungu atafanya kitu.
Ndio bwana.
Ndugu yangu, mimi nimekuja kunikupa taarifa ndugu yangu. Yaani yanaendelea kijijini ndugu yangu ni kwamba ile simu tayari ipo mikononi mwa polisi.
Sana.
Ndio tayari wameshachukua polisi ndugu yangu. Yaani sijui nitakusaidiaje. Yaani kilichobaki sasa hivi ndugu yangu ni dua na kuendelea tu kumuomba Mwenyezi Mungu. Hakuna la zaidi jingine ndugu yangu linaloendelea.
Mimi kwanza nikushukuru tu kwa taarifa. Lakini pia nashukuru kwa kitu. Labda kikubwa ni kuomba tu Mungu. Ndio. Mimi nakuomba sana. Mpe tu moyo bibi yangu. Ndio. Kana tu tukae. Mimi nikushukuru kwa hilo. Lakini kutokana na mazingira hapa, mimi naona bora nikuache.
Kiukweli nimechoka. Nimechoka mimi, nitajificha mpaka lini bibi? Nitajificha mpaka lini mimi? Nitajificha mpaka lini? Usiseme hivyo. Kiukweli nimechoka maisha haya. Nimechoka.
Sasa nadhani mimi nitafanyaje mjukuu wangu?
Najua umenilea nikiwa mdogo.
Sasa
Wazazi wangu wanaondoka toka nikiwa mdogo, wameniacha na mkosi mimi. Wameniacha na mkosi.
sio hivyo.
Eti kama ungekuwa mimi unanijali na kunithamini, basi ungetokea malaika ungenisaidia mimi. Ungejitokeza.
Usiseme hivyo. Lakini mimi siumi.
Inaniuma sana mimi.
Lakini sikiliza, Mungu yuko pamoja na wewe. Naamini kabisa Mungu yuko pamoja na wewe. Hakuna lolote baya litakalo kukuta mjukuu wangu.
Kiukweli
Yatakwisha. Yatakwisha.
kiukweli nimechoka. Nimechoka mimi, nitajificha mpaka lini bibi? Nitajificha mpaka lini mimi? Nitajificha mpaka lini?
Sema usiseme hivyo.
Kiukweli nimechoka maisha haya. Nimechoka.
Sasa nadhani mimi nitafanyaje mjukuu wangu?
Najua umenilea nikiwa mdogo.
Sasa
Wazazi wangu wanaondoka toka nikiwa mdogo, wameniacha na mkosi mimi. Wameniacha na mkosi.
sio hivyo.
Eti kama ungekuwa mimi unanijali na kunithamini, basi ungetokea malaika ungenisaidia mimi. Ungejitokeza.
Usiseme hivyo. Lakini mimi siumi.
Inaniuma sana mimi.
Lakini sikiliza, Mungu yuko pamoja na wewe. Naamini kabisa Mungu yuko pamoja na wewe. Hakuna lolote baya litakalo kukuta mjukuu wangu.
Kiukweli
Odi. Mwenye nyumba. Odi. Wenyewe. Odi.
Bibi kaenda kwa mwenyekiti jana, mjukuu wake kamatwa usiku.
Kamatwa.
Bibi, imekuwaje bibi?
Wewe acha.
Mnyama.
Yaani hii unaiona hii? Yaani hapa mimi ndo nasema sasa nafuu.
Mnyama.
Mbona alikuwa maiti?
Mnyama.
Watu wa kijiji hao.
Pole sana.
Huu mkono ulikuwa unataka kuinuka uinuke. Sasa hivi kidogo angalau inua.
Ikaze, ikaze, ikaze bwana. Ikaze bwana. Ikaze bwana.
Sasa sio
Haya.
unakuwa kwanza. Haya baba. Pole pole. Sema. Ikaze baba. Ikaze baba.
Ah, okay.
Kwa blaza, tulia. Taratibu taratibu taratibu. Naam.
Na kumuua mjukuu wangu mbele ya macho yangu, na kosa halijulikani, kosa la kuundaunda tu. Kweli wewe unaweza kuua wewe? Sasa ngoja, mwangalia umekuja, bora ukae naye na mimi nipate nafasi.
Naam. Ndio.
Maana tangu nilivyokuja jana usiku nimelala hapa hapa kwa mwenyekiti. Unaona jinsi nilivyo. Naweza kutembea mimi sana sasa. Angalia mazingira, nivae na nguo na sasa hivi yani sikawii.
Sawa, sawa bibi.
Maji au tampampa anywe.
Tulishawahi kusema kwamba serikali haishindwi na jambo lolote. Hivyo tumebaini mjukuu wako hahusiki na tukio hilo, bali muhusika yupo katika hichi hichi kijiji chenu.
Maneno yangu nilisema hayaanguki chini.
Yatakuwa yamepaa maneno yako haya.
Aibu kweli, vyombo vya dola.
Tutahitaji msaada wako mwenyekiti kumpata.
Sio huyo tena.
Jamani. Mwenyekiti,
Naam.
hivi hali hii mpaka lini? Lakini mjukuu wangu najua yuko hapa tangu siku ya leo, siku ya ngapi? Siku ya pili na nusu leo yuko hapa, na bado tu mnasema ningoje si mapolisi sijui vyombo vya dola. Huyu mjukuu wangu huyu mnataka au labda mpaka roho yake ikatike mikononi mwangu hapa, nikatikie roho hapa hapa ndio mtafurahi.
Bibi, unajua unavyoongea hivyo unakosea sana. Mimi sio kwamba sina akili timamu, najua. Makubaliano yetu na maaskari hao ilikuwa ni jana, sio leo. Ushanielewa? Sasa hawajafika kwa wakati, mimi nifanyeje? Kwani mimi napenda kumuona mjukuu katika hali hiyo, lakini imetubidi tumpate ili wao wamekubaliana waje. Sasa hawajafika, tunafanyeje? Hata kama ingelikuwa wewe ungelikuwa unafanya vipi? Unajua kuna vitu vingine usipate kunilaumu tu kwa sababu ni mwenyekiti, unilaumu kila kitu. Ah.
Haya,
Karibu. Karibuni jamani. Bana, ndugu zangu, yule kijana, vijana wetu wamefanya jitihada, ndo huyu hapa amepatikana.
Pole sana kijana. Bibi, pole sana pamoja na familia yako.
hiyo pole hiyo inatokea wapi kwanza? Sielewi maana yake nini pole.
Mwenyekiti, ukweli ni kwamba tumefanya uchunguzi juu ya lile swala. Huyu kijana hajahusika kabisa, ila muhusika yupo katika kijiji hiki hiki.
Bana samani, katika kijiji hichi hichi, na sio huyu.
Yaani tunachomaanisha ni kwamba tumefanya upelelezi kupitia ile simu ambayo tuliipata, na tulishawahi kusema kwamba serikali haishindwi na jambo lolote. Hivyo tumebaini mjukuu wako hahusiki na tukio hilo, bali muhusika yupo katika hichi hichi kijiji chenu.
Maneno yangu nilisema hayaanguki chini.
Yatakuwa yamepaa maneno yako haya.
Aibu kwenu, vyombo vya dola.
Tutahitaji msaada wako mwenyekiti kumpata.
Sio huyu. Mawe.
Tukachukue maji. Ima. Hebu nenda kijiji cha pili kule ukapate dawa, sawa? Usiende kukawia na wewe huko, maana nakujua mambo yako.
Yule ticha wa maths simpendi kama nini.
Wewe sio peke yako, mimi ananikera, lazima nijiulize.
Ndio hivyo, utafanyaje masomo tena?
Yaani ningekuwa na uwezo nishamfukuza.
Shoga yangu nimekumbuka. Yule mtoto alikuwa anatafuta kuhusu kosa la mauaji tunamjua.
Yupi?
Yule mkaka mfupi mfupi alikuwa na mtoto nani pale.
Anajia.
Shoga yangu kumbe sio yeye. Alihusika na mauaji mizana za mchele.
Ukimuona umzamii shoga yangu.
Hivi sasa hivi ninavyokuambia watu kwa mwenyekiti wameenda kwao.
Atazekea jela.
Shaksi, Shaksi. Baba toka fasta fasta baba. Kajiandae baba, polisi washaingia kijijini hapa. Polisi. Kimbia Shaksi, Shaksi. Utakamatwa Shaksi.
Bwana mtuhumiwa wenu ndo huyu hapa. Huyu. Huyu ndo yeye huyu.
Hapana, mimi sihusiki bana. Mwenyekiti, mimi sihusiki kabisa.
Wewe ndio unasumbua Wewe ndio unasumbua serikali.
hapa.
Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Mtu. Shaksi, Shaksi.
Wewe umesema uhusiki wewe? Wewe unasumbua hata. Ndio yeye bwana huyu. Jamani ndio yeye huyu, hana tala kusema huyu. Twendeni naye.
Simama juu.
Simama juu.
Yaani wewe ndio unasumbua serikali.
Hapana.
Yaani tunasumbua Ndio yeye, sio hapana, ndio yeye.
yeye.
Sasa utakwenda kujieleza mbele.
Hapana mimi.
Naona tena. Nani yako? Unamfahamu vipi huyu?
Vipi jamani, mbona kama so hakuna usalama huku, mmekunja kunja visura hivyo alafu
Tatizo lipo.
Kuna tatizo gani?
Yaani yule bibi unajua kututibua? Yaani kesi ya ndugu yake kamwekea ndugu yetu. Yaani mshenzi sana yule bibi na mwanga mchawi yule.
Ni mnyama.
Ila tumemwambia mwaka huu tutamuonyesha mbwa yule.
Na ninavyokuambia hapa tulipo tumetoka kwake, tumemchamba, tumemkuta mjukuu wake mnyama anamtengea uji mwanga mwenzie.
Lakini Naomba nikwambie kitu kimoja, hebu tulieni.
Lakini nini?
Mimi ukweli naujua toka
Wewe una ukweli gani? Una ukweli gani nakuuliza wewe? Sawa masikio yake haya. Utasema vipande vya ndizi.
Subirini kidogo, samahani. Samahani.
Tuondoke bwana.
Hello. Halima, Zura, nisikilizeni jamani, mimi ukweli ninao jamani. Njoni msikilize jamani, ukweli mimi ninao jamani. Zura, Halima, mimi ukweli ninao.
Tulia. No. Hivyo mpumbavu. Hivyo una ujasiri gani wa kufanya mauaji mtoto mwenyewe mzuri mzuri hivi? Unawezaje kufanya mauaji? Oya. Mpumbavu. Sasa utasema useme. Sasa wewe. Sema.
Afande, huyu mtu ameisha hivi vya kutosha. Na hii sipo karibia kusema, muda si mrefu atasema ukweli. Kweli.
Sema. Mpumbavu.
Uko tayari kusema ukweli?
Ongea, sema.
Sauti haitoki.
Mpumbavu. Sema.
Afande,
Wewe ongea, sema.
mimi sikukusudia afande.
Mke wangu, usilishangae lile tenga jinsi lilivyoisha namna ile. Yaani mimi nahisi nimeisha kuliko hata lile tenga kwa sababu kutokana na kazi zangu ninazozifanya hizi za kuhangaika hangaika za vibarua hizi. Nimejaribu kukaa na watu wengi, nimeomba ushauri, lakini ushauri wao wameongea lakini sijawaelewa. Nikaona ngoja nije nikae na mke wangu tupange tujadili juu ya hili swala alafu tujue tuna majibu gani. Nimekuita hapa mke wangu, kuna jambo nataka nikueleze. Kiukweli mimi nilikuwa naona kama vipi tufanye biashara.
Sio mbaya, maana mimi mwenyewe hilo swala nimewahi kulifikiria na kulijadili, nikatamani siku moja nije nikwambie, lakini mume wangu uko bize bize na wewe, yani uko sipati muda wote wa kukwambia. Lakini kwa kuwa umesema leo, na mimi si vyema nikitoa wazo langu. Hilo ni wazo zuri sana. Sasa shida inakuja, ni biashara gani ambayo tutakayoifanya?
Hapo sasa hata nilipokuwa nalifikiria hilo, hata mimi mwenyewe nimekosa majibu ya ile swali uliloniuliza. Na ndio maana nikakaa nikafikiria, kiukweli sifahamu, na ndio maana tu nikakufuata nikueleze wewe, tuangalie wewe, je, fikra zako zinaweza zikakupelekea kwamba tuweze kufanya biashara gani. Utakayoniambia biashara niko tayari, lakini uangalie na biashara yenyewe, sio nimesema biashara. Vipi, ushaipata jibu la ile biashara? Sasa hivi tu ushapata majibu? Biashara gani? Haya, kama wewe unaiona nzuri na ndio umeniambia, mimi sina budi ya kufanya.
Kweli.
Mimi tena haya sikupingi. Mimi nitafanya kwa sababu nakupenda, nitaifanya tu. Na wewe mwenyewe umeridhika mimi nifanye biashara.
Ndio maana nakupenda sana mume wangu, sababu napenda sana kunisikiliza.
Hata mimi nakupenda pia mke wangu, wala usio.
Kweli. Sema leo nina njaa.
Yeye kama kawaida wale wanajua kupika dagaa ya mchere. Nakuja, tunakuja dagaa ya mchere. Nakuja, nakuja, nakuja. We mrinde mumeo asije akaenda nyumba ndogo, dagaa ya mchere. Dagaa ya mchere, dagaa ya mchere, dagaa ya mchere.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu inuka, mume wangu. Mume wangu.
Mke wangu, tabia gani hiyo? Wewe, mimi nafanya kazi kwa sababu ya maisha yetu. Leo mimi naenda kazini, wewe unaleta bwana ndani kweli?
Lakini mume wangu, naomba nisikie. Nipe nafasi moja tu. Sirudii tena mume wangu. Naomba nisamehe kwa yote aliyojitokeza. Nakuomba mume wangu, naomba nisamehe mume wangu. Mume wangu please, naomba nisamehe. Mungu nakuwa
Mimi natoka naenda kazini kwenda kutafuta riziki kwa niaba ya maisha yetu. Wewe nyuma unafanya vitu vya kipuuzi kweli mke wangu? Sasa nachokuomba, naomba uondoke.
mume wangu usifanye hivyo mume wangu, tambua kuti nakosa si kosa kurudia kosa ndio kosa. Haki ya Mungu mimi nakupa, nipe nafasi moja tu, mimi sirudi tena. Haki ya Mungu nakuahidi mume wangu, no.
Na kuomba uondoke. Sina msamaha wowote kutoka kwako.
Mume wangu.
Sitakupa msamaha wowote na kuomba.
Mume wangu nakupenda, usiseme hivyo mume wangu, naomba nisamehe.
Chukua kila kilicho chako, ondoka. Hivi unanielewa lakini au? Unanielewa? Wewe utakuja kuniua.
Mume wangu sasa, mume wangu.
Utakuja kuniua na kuomba utoke. Ondoka bwana, toka!
Ndio naondoka.
Ah, toka. Mbavu mkubwa. Fanya haraka wewe. Toka wewe. Kabla ni brush sparking grid parking bastard. Toka huko ndani. Mbavu. Utakuja kuniua mwanamke wewe. Mimi nafanya kazi kwa ajili yako, wewe unakuja kuleta miopo. Haya, toka toka.
Lakini mume wangu ukinifukuza nitaenda wapi?
Toka! Wewe mbona unataka kunifanya mimi nifanye matatizo mengine?
Nisamehe mimi, haki ya Mungu bado nakupenda mume wangu.
Unampenda nani? Toka, toka. Toka! Nakuomba ondoka.
Mume wangu ukinifukuza nitaenda wapi?
Ondoka! Sitaki uniletee matatizo.
Haki ya Mungu mimi bado nakupenda mume wangu, naomba nipe nafasi moja tu mume wangu.
Nitakufanyia kitu kibaya unajua. Nakuomba ondoka, ondoka.
Nakuomba mume wangu, naomba nisamehe mume wangu. Mume wangu please, naomba nisamehe.
Hello. Brother. Shaksi hapa naongea. Samahani brother. Kuna kazi naomba unisaidie.
Nitakwambia tu wala usihofu. Wewe tu nimetanguliza tu kwamba hilo ombi kama utanisaidia basi itakuwa ni vizuri zaidi. Ah, sawa sawa. Bana, mimi kwanza nifurahi kwanza kukuona, ila nilijisikia vibaya sana nilipokuwa napiga simu alafu naambiwa upatikane.
Network baba.
Kwa sababu wewe hapo ndio umekuwa kama msaada kwa jambo ambalo mimi limenikuta.
Ndio.
Ila nilifarijika baada ya kuwa umepatikana na kukupigia simu kukwambia tukutane na kufika eneo hili.
Ya.
Bwana, usinione ninacheka, nacheka kwa sababu mimi na wewe hapo tuna muda mrefu hatujaonana. Sijajua mambo yanaendaje, pia nakupenda na pia nimefurahia kwamba ili tatizo langu niliyokuwa nalo kwa namna moja ama nyingine unaweza ukanisaidia. Lakini kwa majonzi niliyokuwa nayo mimi, majonzi gani tena? Ngoja tu nikusimulie madamu nimekuja. Bwana, shida mimi rafiki yangu hakuna tena shida kubwa sana. Mke wangu sana yule. Kuna dogo mmoja hivi mweupe mweupe, yani hajulikani mweupe maji ya kunde, kanyoa panki, kanyoa hivi kidogo. Muda mwingine kama smart smart, muda mwingine yuko ovyo.
Kama mazingira haya.
Kule bondeni bondeni chini kule.
Tumetoka kuangalia mpira kule.
Ehe. Sio kule, ule dogo nilikutana naye siku moja kule. Maeneo ya chini chini kule, sio yani. Kule sio yani. Kule hivi
Tulia, nishakuelewa si kule kwenye maduka ya nanilia ya vifaa vya ujenzi kule.
Ehe. Yule dogo bwana alichokuja, yani alichokuja kunifanyia.
Yule mweusi.
Huyo huyo. Shalo shalo hivi.
Kafupi fulani hivi.
Ehe.
Ndio huyo.
Yule dogo bwana nimemfumania na mke wangu yuko ndani kabisa. Yaani mwanangu nakusimulia tu kwa sababu wewe rafiki yangu huwezi kunitangaza, lakini kiukweli nimefedheheka. Biashara zetu za kuuza uza samaki hizi dagaa, nimezunguka zunguka natafuta riziki.
Ndio. Saka tonge.
Narudi nyumbani mwanangu nasikia miguno.
Ai.
Kuja kuchungulia dirishani na mkuta yule dogo aisee, mambo yake anayoyafanya aisee, hata vibaya kukusimulia aisee.
Inauma.
Toka pale yani mimi nimechoka, yani sijui hata nifanyeje. Lililotokea sijui, ninalokumbuka tu. Umeelewa vizuri? Kumwambia yule bibie aondoke kwa sababu ningemfanyia kitu kibaya Mungu apende. Kwa hiyo yule bibie akaondoka, kwa hiyo nikaamua nikutafute wewe bwana unisaidie juu ya hili swala. Sasa je, sijui utanisaidia vipi?
Baba, hilo jambo tena limenigusa kama nimefanyiwa mimi. Yaani utadhani ni mke wangu. Ndugu yangu, mimi ninachokushauri. Yaani tena ushauri. Yaani nakusikiliza wewe, utakachokiamua ndio hicho hicho baba. Mimi niko nyuma yako. Bega kwa bega tutashirikiana na wewe kuhakikisha unachokitarajia kiwe.
Mimi kwa kupitia wewe na mimi mtu tunataka. Mimi ninachotaka wewe hapa umpigie simu, umpe swala la madili kwa sababu anapenda penda sana tamaa yule.
Baba, wewe tulia, namba zake ninazo.
Umeona? Tukutane sehemu, nikishakutana naye hapo nitakachomfanyia itakuwa fundisho. Kama kuna mtu ana tabia kama hii katika kijiji hichi ataacha kabisa.
Baba, lazima liwe fundisho. Haya. Salio ni baba. Salio ndio muhimu sasa. Mchawi salio.
Sasa sikiliza.
Baba, mchawi salio sasa hapa.
Mimi bwana sikiliza. Nitakufanya sikiliza. Mimi hapa leo.
Acha nikanunue vocha.
Subiri, wewe uko nisikilize mimi. Mimi bwana line ninayo fresh tu, alafu na nini? Kuna vocha.
Salio hayo na salio.
Si unajua mambo yetu ya ovyo. Niweka kitu full.
Alivyo tunalilia hapo.
Mimi nitakupa hapa.
Ulikuwa Zanzibar?
Zanzibar wapi bwana, maisha tu magumu.
Nasikia yule mtoto bwana kapotelea kwenye maji bwana, yule mtoto kwa Abduli Muhamadi.
Shika hii. Shika hii hapa. Wewe tutaongea, ngoja tuongee kwanza ya umuhimu.
Haya kweli ya muhimu.
Shika haya, pigia.
Hawezi kukufanyia wewe ndugu yangu.
Wewe maliza rafiki yangu. Na sasa lakini sio sasa hivi. Sasa hivi. Sio sasa hivi. Lile eneo lile nielekeze mpaka kule, yule sana tamaa atakuja pale, akija tu pale.
Huyu kafika hawezi jenda, mimi ni kama ulingo yule ndege.
Eh? Mimi nakuaminia, mchezaji wangu, mimi nakuaminia. Sasa basi wanangu, acha tusipoteze muda.
Tuondoke.
Leo tutakuwa na hisia za nani za kimtume, tuondoke leo.
Basi chap chap. Si njia, si umepita njia kwenda bondeni kule kwenye mashamba ya kina nani wa Masai wale kule kina nani wale? Sasa ndio nyosha nayo. Kwenye mwembe hapo. Nishakuona. Njoo, njoo nyosha moja kwa moja njoo.
Bwana, mambo vipi?
Sasa kaka vipi?
Da, fresh mwanangu. Mimi hapo bwana nimekuita. Kuna mishe leo nataka nisaidie.
Mishe gani sasa kaka?
Punde si punde utaijua. Shaks. Ushaua.
Hey.
Sasa tunafanyaje ndugu yangu?
Tuondoke. Nimeua.
Sasa kwa nini ulikuwa hutaki kusema mpaka umizwe kiasi hicho? Simama ukae.
Simama wewe.
Simama ukae. Aisee afande, sikuamini kabisa kwa mara ya kwanza nilivyomuona huyu kijana kama anaweza kufanya kitu kama hicho.
Odi mwenyekiti. Odi.
Aha! Jamani. Karibuni.
Asante sana.
Karibuni sana.
Asante sana. Samahani kwa kukusumbua.
Naam, naam.
Sisi bwana tuna matatizo mheshimiwa. Kiukweli jana kuna watu wametufuata nyumbani na kumwambia maneno mazito bibi yangu.
Wamekuja wamenitukana tena, wamenitukana kweli kweli, sasa mpaka kunisifia uchawi. Sasa mwenyekiti, mimi nimekuletea hiyo taarifa. Hawakunitukana, bora angenitukana mimi wakaishia mimi, lakini wamenitukana yeye mpaka Mungu wangu ninayemwabudu. Kweli hiyo ni sahihi kweli? Na hali kosa la ndugu yao.
Sawa. Sawa. Mimi nimekusikieni vizuri. Lakini naomba nikuhakikisheni jambo moja. Hili swala nitalifuatilia kwa kina kama nilivyolifuatilia kwa mjukuu wako. Maswala kama haya katika kijiji mimi sipendi hata kidogo. Mambo gani wanayofanya haya? Mambo gani? Sijapendezewa na swala kama hilo. Ila nashukuru kitu kimoja, mmeleta ripoti hii kwa wakati. Nitalifuatilia hili swala na kukuhakikishieni kwamba litakwisha kabisa. Ondoeni shaka. Ondoeni shaka kabisa. Pia
Nakutakieni mfanye mambo ya kijijini kwa hali nzuri kabisa. Matatizo ya mjukuu wako yamekwisha na jambo hili limeshafika sehemu husika.
Kama hivyo sawa.
Mimi naona kile ni kisokolo kwinyo tu.
Sawa mwenyekiti.
Ah, ndio bana, na mimi najiandaandaa basi tuendelee na shughuli zingine jamani.
Tunashukuru bwana.
Wana kijiji, kesho kutakuwa na mkutano saa 4 asubuhi. Kwa hiyo wananchi wote anaolisikia hili la vyambo tukutane. La vyambo, la vyambo, la vyambo, la vyambo likia lina jambo jamani. Kesho saa 4 asubuhi kutakuwa na mkutano hapo kwa mwenyekiti. Kwa hiyo tasikia amwambie na mwenzie. La vyambo, la vyambo, la vyambo, likilia lina jambo. Wananchi wote wa kijiji hiki, kesho kutakuwa na mkutano kwa mwenyekiti. Atosikia sauti yangu.
Jamani, mimi nashukuru sana kwa baadhi ya watu ambao waliofika na wengine naona hawajafika. Zumuni la kuiteni hapa, kuna mradi katika kijiji chetu hapa yaani umewasili mradi mzuri kabisa. Mimi nadhani kila mmoja wetu ni shahidi katika kijiji hichi kwamba kuna matatizo ya maji, na maji limekuwa ni tatizo sugu.
Aswa.
Sasa nashukuru jambo moja kwamba katika hizi siku za karibuni tumepata mfadhili wa kutuletea maji kijijini kwetu. Kwa hilo mimi nashukuru sana, na ndio maana nikasema kwamba ni busara sana tuitane sote tuambiane, madhali tumepewa kitu kama hicho, na sisi tuonyeshe msaada wetu wa kuchimba mitaro ya kutoa sehemu husika mpaka katika kijiji chetu.
Mungu katusikia.
Mwenyekiti, mimi naomba nikuulize swali.
Naam. Niulize mama yenu.
Kwa hiyo mitaro ya maji na sisi wanawake tunachimba?
Ndio, sikushirikiana.
Nimeshika makoleo kushika unashindwa.
Tunashirikiana, mwanaume akiwa anachimba wewe unatoa nani na lile kuleza unatoa.
Asante sana ndugu mwenyekiti, kwa sababu nataka nikuulize swali moja. Ng'ombe siku zote tumezoea anaenda kulima shamba. Je, anaweza kulima mitaro?
Hapana, hapana. Wewe acha ng'ombe iende shambani, wewe njoo ushiriki pale.
Mwenyekiti, mimi na dadangu hapa sijariaki hata kidogo, kwa sababu mpaka leo kaka yetu kakamatwa yupo kituoni. Sisi tunawezaje kuchimba mtaro? Mkiweza kamtoe kaka yetu kituoni, sisi tutakuja hapa tutashirikiana kuchimba mtaro pamoja na kaka yetu.
Nataka aje hata mimi sikubaliani naye. Nataka kuleta Israeli, kuleta tena mtani, nataka chukue roho ya wengine mtu jamani. Mbona haina huruma? Kaka yako iko makosa. Kwanza tunaomba ile kijana ambaye alikuwa amekamata nani, samahani sana.
Hebu subirini hapa.
Haiwezekani.
Hilo swala mimi sijaliita tu kwa swala hilo leo hapa. Hapa leo tuko na swala. Sijui tunaelewana vizuri. Hilo swala tutalizungumza kwa wakati mwingine tena. Mimi naona hakuna lingine la ziada, kikao kimefungwa. Siku za usoni nitakupata taarifa kuhusiana na uchimbaji wa visima, uchimbaji wa mitaro, tutaarifiana tuanze tukachimbe mtaro. Bao kumefungwa.
Kakangu, mimi nilikuwa naomba msamaha, nilikuwa naomba utusamee si wote na familia yetu, kwa sababu maana tulikuwa hatujui nini tukitendalo.
Labda nikwambie kitu kimoja dada, kwamba sisi tumeshawasamehe tayari, na ndio maana unaona sisi tuko kimya, hatujafanya chochote na hatujaja kuambia lolote, ila kuweni na amani. Mimi na bibi yangu tumeshawasamehe tayari.
Basi sawa, tutashukuru kwa hilo kama utakuwa umetusamee.
Usijali.
Vipi? Naona umewahi kweli.
Mimi amekuja hapa tangia ile saa 2. Ameacha kukamua ng'ombe, amekuja hapa kufanya ile kazi ambayo mwenyekiti ametuma wanakijiji tufanye.
Wanakijiji wengine wako wapi?
Wewe ndio ameanza kufika hapa. Lakini wanakijiji hii nawajua vizuri sana. Maana ilipita miradi ya umeme. Lakini hakuna mwanakijiji aliyejitokeza, nikajua amelisika na ile mashine ya kukoroga kusagia mahindi. Lakini safari hii tena amekuja mradi ya maji ili tupate maji. Ile kisima iache ng'ombe inywe. Lakini kila siku nagombana kwenye kisima, lakini la hajatokeza. Wao wamekuja wewe sahihi kufika.
Mimi yani kitu ambacho nimekuja kukiona katika kijiji hiki, watu wanadharau. Kwa sababu mimi nilikuwa najiona mimi ndio nitakuwa mtu wa mwisho yani, afu nafika hapa hakuna hata mwanakijiji mwingine zaidi yako wewe. Sasa mimi ninachoona yani ndio maana yani nataka kitu kimoja, na mimi dakika 5 tu nachukua hapa. Yaani nikiona hajatokea sijui kiongozi, sijui nani mimi
Lakini ingine amekuja.
Unajadili nini hapa?
Alikuwa anasubiri wenzetu ili tutengeneze bomba. Bora wewe umekuja mwanakijiji mwenzetu.
Wewe sio David Patrick au unajiita mchizi jao?
Unajitoa fahamu.
Kuanzia sasa hivi uko chini ya ulinzi. Unatuhumiwa na kesi ya mauaji iliyotokea hapa kijijini hapa, sawa?
Piga goti ya Mungu mimi.
Shuka chini, shuka chini.
Chini. Pumbavu.
Mimi kwanza nikushukuru kwa taarifa. Lakini pia nashukuru kwa ushirikiano wako. Ndio. Mimi nikuombe tu Mungu.
Nikuombe tu Mungu. Ni Mungu. Mimi Mungu.
Okay, after shot. After shot. After shot, eh? Abi. Lori. Action.
Na kama tukigundua mjukuu wako hajahusika, ndio utakuwa kwenye wewe na mjukuu wako.
Acha kelele wewe.
Kapo huyu chuti kwa huyu bibi. Hapo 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 vile vile. Point yake malizie. Maliza point yako.
Ulisema kama mkipata ukweli sasa, kama mkigundua kama mjukuu hajahusika ndipo mtakumbuka na hiyo.
Na huo upelelezi wenu.
Reflector I say. Watu wa reflector bwana. Eti kamera ipo.
Si yule kule jamani.
Toa reflector hiyo mjua sina baby sinta huko. Watu ndio.
Kwani yule vipi? Ah, yule.
Unamaliza maneno yako kama kufanya upelelezi hamjagundua nini mwanangu hajahusika ndio mtakapokumbuka hapo basi.
Twende.
Nipe kiwewe.
Twende.
Na kama tukigundua mjukuu wako hajahusika ndio itakuwa poniponi yako wewe na mjukuu wako.
Na hapo mtakapogundua kama mjukuu wangu hajahusika ndipo mtakapoaibika nyinyi na vyombo vyenu vya dola.
Itajulikana mbele ya safari.
Potelea mbali.
Tuko kazini sisi.
Action. Ni hapa.
Sasa mbona kama ni hapa si yenyewe.
Lol. Lol.
Action.
Ndio huyu.
Ha?
Jamani.
Na sura yake inaonekana mkatili. Na tukimkamata na mpaka hawa na kashara na kwa ya
maziwa. Huyu hapo huyu anayepita.
Au sio? Ndio hii. Mbona ndogo ndogo fupi namna hii?
Uso wako ulikuwa mpana, lakini mbona